Tu naona challenge yangu venye ina maneno kutamka tu maneno kama maneno inaendanga wrong side.
Mm. Mm.
Hata mtu akiniambia sasa siwezi msikia.
Mm. Mm.
Tajua mimi sina meno, mimi nafanya vikichwa.
Ah.
Sasa ni ile mimi hata kuimba ni ile na kukumizi na kukumizi na nishikashika.
Mm. Oh.
Like, mtu akiniambia hivi, lakini bahati nashukuru Mungu.
Hii ni next ama wewe unataka tuende church gani kwanza?
Mimi nataka tuende kanisa yetu hapa Full Gospel hapa hivi.
Mm.
Full Gospel, Full Gospel.
Iko fine hiyo kanisa inakuwa poa.
Hiyo kanisa iko fiti, hiyo kanisa yangu hiyo kanisa iko fine na pastor ni Mkale.
Mm. Mm.
Hiyo kanisa ni mzuri.
Iko fine.
Hiyo kanisa iko fine, wote bado ni kuomba Mungu, ni kuomba Mungu.
Mm.
Hiyo kanisa iko fiti my friend. Naomba rafiki yangu Shadow Boy, Mungu karibu karibu hiyo kanisa yetu.
Mm.
Mungu akubariki. Next week Sunday.
Mm.
Naomba Mungu mafasi ya msanii chipukizi nimeokoka. Endelea kunisupport channel yangu YouTube, Msanii Chipukizi mna sacrifice, enda TikTok, YouTube, Instagram, unaenda kufanya yote.
Mm.
Mafans wangu wote mimi nawapenda, mimi nawapenda na mnipende, mnampenda, na mniombee Mungu, na mniombee Mungu niende mbali. Na Mungu mkiniombea Mungu, mkiniombea Mungu, Mungu atatenda maajabu.
Mm. Alafu msanii, kitu moja nataka tuongelee.
Yes.
Kuna hii shida ya nini?
Eh.
Shida ya meno.
Eh.
Hii shida yako ya meno msanii, shida ilikuwa nini ndio hii meno yako ikakuwa na shida hivi?
Eh. Aha, shida ya meno hii, shida ya meno najua tena mtu akuwa mgonjwa, nijua tena nijua niena ndukwanga.
Mm.
Nijua tena mimi wacha nijua siri yangu, wacha niseme sahi.
Sema tu.
Naona shida ya meno, mimi nilikuwa mtoto class, nilikuwa mtoto wa nursery, nilikuwa napenda kula ngava.
Mm.
Nikakuta karibu meno yangu hiyo. Mimi sikuwa najua hiyo sukari
Mm.
inaharibu meno yangu yote. Mpaka sasa mimi nikakuwa hivi.
Oh.
Nikaribu meno yangu yote.
Sasa tuseme hivi msanii, wewe hii kitu sio ugonjwa yenye ulizaliwa nayo.
Mm. Hai sio ugonjwa.
Ulikula hiyo manini mpaka ika
Eh, ile kula maswiti. Najua mtoto, najua sometime mtu akuwa mtoto, mtu yeye na vitu tamu tamu masukari hizo, hizo hizi ile biscuit inaharibu biscuit.
Mm. Mm.
Na
Na sasa msanii, nataka nikuulize swali moja.
eh.
Saizi wewe venye uko hivi, kama wewe msanii, si ndio?
Mm. Mm.
Wewe saizi ni challenges gani wewe unapitia kupitia kama vile una meno hivi nini?
Eh. Oh, naona challenge yangu mimi napitia.
Mhm.
Challenge yangu sana sana mimi napitia ya kuishi maisha yangu ya usanii, naanza na zingine meno. Meno si ile, meno haina issue.
Ah, yani ninajaribu kukuuliza.
Mm. Oh.
Yaani ni vitu gani unapitia, vitu gani ngumu kwa sababu hauna meno, si ndio? Ni vitu gani ngumu wewe unapitia?
Eh.
Ni shida gani wewe unapitia kwa sababu hauna meno?
Vitu naona challenge yangu venye ina maneno kutamka tu maneno.
Mm. Kutamka maneno, hiyo ni ya kwanza.
Maana
Alafu ingine.
kutamka maneno inaendanga wrong side.
Mm.
Hata mtu akiniambia sasa siwezi msikia.
Mm. Mm.
Tajua mimi sina meno, mimi nafanya vikichwa.
Ah.
Sasa ni ile mimi hata kuimba ni ile na kukumizi na kukumizi na nishikashika.
Mm. Oh.
Like, mtu akiniambia hivi, lakini bahati nashukuru Mungu yote.
Na sasa msanii, nataka tuongee hii kitu, si ndio?
Mm. Mm.
Wewe uko na kigugumizi.
Yes.
Alafu umesema kupronounce maneno tena ni ngumu, yaani kutamka hiyo maneno na kukula chakula msanii.
Ni ngumu sana. Ni ngumu sana.
Ni vitu gani wewe huwezi tumia?
Kukula chakula mimi nakula mzuri.
Mm. Mm.
Unaona mtu akinielewa ndio mtu akinielewa ni mzuri, ana hiyo request.
Mm. Mm.
Mtu akinielewa ni mzuri, mimi nakula chakula nakula smart.
Mm.
Kupika mimi napika chakula. Mimi si mtu wa madharau by the way.
Mm.
Eh, mimi nashukuru Mungu, mimi mm.
Sasa msanii, nataka nikuulize swali moja.
Mm.
Wewe hii shida ilianza lini? Yaani tuseme hii shida ya kuwa mapengo, shida ya kuwa kibogoyo in short, ilianza lini?
Mm. Hii shida ya mwendo naona hii shida hii ilikuwa kitambo, ilikuwa 2007.
Mm.
Ilikuwa 2007 mimi nilikuwa mtoto, nasomeanga nursery.
Mm. Sasa wewe kumaanisha umekaa miaka ngapi bila meno?
Nilikuwa na miaka nimekaa miaka
Kwa sababu msanii, I remember the first time tukipatana na wewe ulikuwa na meno ya chini. Unakumbuka?
Nilikuwa na meno ya chini.
Mm.
Hasa hiyo naona hii basi maneno nilikutana na mimi nikarudi tena kukula hii maswiti hizi ikang'ong'oa hii kumbe naona hii sungari ng'oru ikakata meno yote mpaka nikakuwa mapengo sasa.
Mhm. Mm. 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 Lakini msanii, tulikuwa tumeanza hii story na kukuchangisha.
Eh. Mm.
Wengine wakasema msanii aende apate place fulani, wengine wakasema msanii akuje afanyiwe hivi, awekewe meno.
Mm. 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 Mm.
Nataka utueleze Hiyo story ya kuwekewa meno ilifikia wapi na kulienda aje? Nataka ueleze watu.
Aha, unaona hiyo story ya kuwekea meno, hiyo story ya kuwekea meno kuchanganisha. Watu wanasema watachanga.
Angalia hapa msanii, angalia kamera vizuri. Ehe.
Unaona hiyo story ya meno tu watu watachanga. Na watu wa kuchanga.
Mm.
Watu wa kudanganya msanii, walidanganya Mungu, sio mimi. Walidanganya Mungu.
Alafu msanii sasa, nataka ueleze watu. Tuliwahi pata hospitali wakasema wanataka kukuwekea meno. Sa from there umepata usaidizi gani kutokea hapo?
Sasa tulipata hospitali ya kuwekea meno huko Thika.
Mhm.
Sasa hivi mpaka saa hii
Mm. Mm.
mpaka hii mwaka ya Septemba hii tujapata usaidizi.
Mm. Mm.
Lakini mimi obvious mimi najipenda, mimi najipenda jinsi ulivyo.
Mm.
Biblia inasema penda jirani, wewe jipende jinsi ulivyo ndio Mungu akupende.
Na sasa msanii, mi najua wewe vile uko hivi saizi. Najua kuna challenges ambao unapitia ukitembea pale kwa barabara, Ukitembea pale kwa barabara, labda mtu akakuchekea, labda akafanya nini, wewe huwa unasema nini?
Napitia kabisa. Naona basi nikipita naona baiti nikipita barabara, mimi nashukuru Mungu.
Ama wewe unasikia aje kwa roho yako? Mm. Mm.
Mimi naambianga Mungu, Mungu akubariki.
Mm.
Mimi naenda shughuli yangu.
Mm. Sasa huwa unaichukulia aje kwa roho yako?
Mimi nazianga mimi naachilia tu, naenda na upepo.
Ama unaiachilia tu? Mm.
Hata walisemanga mimi wasimu naipa barabara.
Mm.
Niliwachilia tu.
Na msanii, nataka ueleze mafans wako wale ambao wanakuwatch saizi. Ni nini inakuwaga inaonesha watu ama ni nini huwa inasukuma watu mpaka wanaanza kukuita wewe ni mwenda wazimu? Nataka ueleze ni nini.
Haya.
Mm.
Sasa mafansi yangu wa msanii chipukizi.
Mhm. Mm.
Mimi niwapenda yangu wote. Sasa mimi nini sasa mimi sio chizi, hiyo ni talent.
Mm.
Hiyo ni talent. Unajua chizi ni wengi. Hizo wanakutaka
Sasa ndio nakuuliza msanii, ni nini huwa inafanya watu wanaanza wanafikiria wewe ni chizi lakini wewe sio chizi?
Tunajua anga tu hii bro, unajua hii dunia lazima promise nini wivu.
Mm. Ama kuimba kwa barabara, kufanya nini ndio inafanya watu wanakuona labda wewe ni chizi?
Kuimba barabara, kuimba barabara, kuimba town, kuimba street, kuimba langas.
Mm. Mm.
Like, mimi itabidi mimi sio chizi. Mimi hiyo ni kutumia talanta yangu.
Mhm.
Hiyo ni kutumia talanta yangu.
Mm.
Nikuwe machua.
Mm.
Najua nisipoimba talanta yangu itapotea.
Mm.
Mungu hata
Sasa msanii, kufikia hapa, hii talanta yako imekunufaisha aje kama wewe msanii ambao ulianza kuimba lini ama ulianza kuwa msanii lini?
Sasa bas, sasa nitaka kutii.
Mm. Mm.
Sasa mimi nilianza na mimi naona mimi nilianza kuwa msanii 2018.
Mm.
Iko mbali. Kwa chua ng'ombe vitu kwa ng'ombe kwa njia kwa manje hapo.
Mm.
Nikaanza kutale Mungu akaambia njoo talanta yako msanii, njoo talanta yako.
Mm.
Tumia talanta yako. Watu wakanisukuma, nikaimba tu UDA Kenya kwanza, koti moja akanipia 400.
Mm. Mm. Mm.
Sasa yule koti moja alipia 400, tena ikatoka hapo, ikatoka Langas.
Mm.
Wakaniandika msanii chipukizi.
Mm.
Wasanii, huyu jamaa si ni chizi, haimbi, hana meno.
Mm.
Sasa nikasema Mungu, Mungu wako. Mimi nikaambia wacha niimbe.
Mm.
Nilishinda wasanii wote wa Langas. Nikakuwa msanii mkubwa sasa.
Ah. Na sasa msanii, umenufaika aje tangu uanze kuimba? Ni nini ama tangu uanze kuwa msanii, kufurahisha watu TikTok pale, kufurahisha watu YouTube, ni nini kabisa umefaidika nayo tangu uanze?
Sasa niona kitu yenyewe,
Mm.
naona mimi ni mimi najifaidika kama msanii ni courage.
Mm.
Ni courage yangu inanipeleka mbali.
Yaani umefaidika, umepata pesa ama ni nini umefaidika nayo, ama umepata management ama umepata nini, kitu gani mzuri yenye umepata kutoka kwa usanii?
Basi. Oh, basi. Oh, sawa.
Mhm.
Mimi kama msanii naendanga huko town naimba watu wananipea 10 10 kirikirini.
Mhm.
Mimi saidi yake yote na mimi nimepata meneja yangu, meneja nimeshapata.
Mm. Mm.
Nashukuru Mungu. Na uko hapo Shadow Boy unanisaidia, ni msanii mwenzangu. Endelea kunishikilia mkono na Mungu atafungua mlango wakati.
Mm. Na sasa msanii, nataka nikuulize hii swali ya mwisho. Wewe saizi kuna watu huwa wanakuambia labda wewe unatumika vibaya, vile unaonekana hapa, yule ambaye ananufaika ni maneja wako, ni management yako, lakini wewe haufaidiki. Ni nini ungependa kusema?
Sasa naona mimi
Mhm.
kama msanii mkubwa chipukizi, mimi nachanga wote.
Mhm.
Watu wanasema huyu manager, watu huyu jamaa anakula pesa yangu. Na TikTok hailipi.
YouTube imefika views milioni. Na mimi naendelea kujulikana sasa. Mimi mafollowers wajaanza kujaa sana. Nianze kudimu kuitu timu kuwa msanii mkuu. Mimi naangalia mafans wenye wako na chuki. Kama watakuwa mashabiki yangu waende. Kama watakuwa mashabiki yangu wakuje hapa wakuwa mpole. Mimi ni mpole, mimi sinanga maneno. Mimi nakuwanga mpole, mimi natulianga. Mimi natulianga, mimi wananipanga.
Ah, hiyo ni sawa kabisa msanii. So msanii, naona umechoka kidogo.
Yes.
Ambia watu msanii, wewe unapatikana wapi na wapi na location yako, wewe unaishi wapi msanii?
Sawa. Mashabiki wangu, mimi napatikana Langas, kwetu ni Langas. Location yangu unanipata hapo tao, unakuja kuotea msanii. Ukiwa na msanii usiringe, ukuje kumsalimia hata kama wewe ni celeb, unasalimia msanii mwenyewe, unajisikia unasalimia celeb. Wasichana wenye wananipenda. Si wote, si wote, hata mafans wenye wananipenda. Ukitaka kutembelea msanii, kuja hapo Langas, natembelea hali ya unajua kwetu mama yangu ni mgonjwa, mpaka sasa mimi kuna stress, mpaka sasa sina furaha. Mashabiki, lakini mimi nashukuru Mungu, nimeenda kuoniombea na pastor. Lakini yote mimi nashukuru Mungu, kila kitu atakuwa atapona na Mungu atafungua mlango. I hope I thank God, I thank you, I thank God I talent God, I have talent now. Hey, salute you God, salute my father, my salute, salute you, salute you guys. Happy now, happy to Good Friday, Monday. Thank you God, every now, everything. Manager yangu Shadow Boy, God bless you. Mungu akubariki na shukrani.
Asante sana msanii chipukizi.
Yes.
Na Mungu azidi kuwa nawe na Mungu azidi kukuongoza.
Amen.
Kwa hii mambo ambayo unapitia.
Amen.
Na kwa hii process ambayo unapitia ni process ngumu lakini ni process ambayo inaonyesha prosperity kwa maisha yako.
kabisa, Amen.
So msanii chipukizi, mimi ningependa kukuambia msanii na mafans wa msanii waweke msanii kwa maombi kidogo, waombee msanii na wazidi kusaidia msanii pamoja na mimi ambayo nashika msanii mkono kwa kumrekodi, kwa kufanya nini, zidi tupendane na tuone kila jambo. Mfano yoyote ambaye angependa kutembelea msanii ama fans yoyote ambaye angependa kupata msanii na maybe ako na kitu nzuri ama ako na idea nzuri ambayo angependa kusaidia msanii, hapa tuko, unaweza tupata kwa hii namba hapa chini ambayo tutaweka hapo chini, na Mungu awabariki sana na Mungu azidi kuwa na nyinyi. Goodbye.
Goodbye.